Acha niongee. Ndio nijione kwa TikTok.
Tunakula.
Na mtu wekea kwa news. Wewe. Na kuna ingine bado.
Mtoto kila maneno.
Habari za jamaa. Unasema?
Free. Nenda muziki ya kwanza. Kakwa kaisib age nekami yu. Kaisib ne? Kakosib kora. Mi ole kakekonore. Mi ole kakekonore.
Watu watakatana.
Kwani Kristo kotakasibi.
Kwanza hapo. Msijaribu kutupiga picha.
Haina dipu huko game.
Utapiga saa ngapi? Utaipatia wapi?
Ikiangusha pale kwa tobole.
Ai! Matumbo na kichwa supu. Ona hiyo kichwa supu.
Kijana, unataka uangushe television?
Itaanguka wala. Sasa kwa stake kitu inanona bana. Hii ni ng'ombe.
Ndio watu wa media wanachukulia ma position. Madam. Madam Kazuri.
Alan.
Walai.
Asante sana. Kwa majina ni Boni Rotich, mkazi wa hapa Barut, Soimet Village. Siku ya leo tumeshuhudia mambo ya maajabu hapa Barut, sehemu ya Soimet. Buffalo zimetoka, buffalo 4 na imeleta shida sana hapa Barut. Mpaka sasa hii bado ziko, moja imeangushwa hapo na watu wako katika hali ya kushtuka sana kwa sababu mambo kama haya tunakuwa tunashuhudia kila siku. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kutuma ujumbe kwa KWS. Hata naona unasikia watu wako hapo, nafikiri kuna moja pia inasumbua watu. Siku ya leo tunataka kutuma message kwa KWS ya kwamba kazi yao ni kulinda wanyama. Kama kuna fence, mambo ya fence huko waweze kushughulikia.
Nasema hivyo kwa sababu wakati mwingi sana tuko na shida na watu wa KWS. Watu wakiingia pale wanatritiwa kama wanyama. Wanyama wakikuja kwetu hawashughulikiwi kwa emergency. Tunapoongea hivi siku ya leo, mama mzee, mama ambaye tunategemea kwa hii community, ako hospitalini, amevunjwa mguu, amevunjwa mkono, hatujui hali yake. Kuna mtu pia ameharibiwa pikipiki, kuna kijana amegongwa pale Kapkures. Kwa hivyo tunatuma message kwa watu wa KWS washughulike na mambo ya wanyama, wa fence KWS, ili watu wa Barut tuweze kukaa kwa amani, kwa sababu hao wanyama wametusumbua sana. Asante.
Kwa majina ni David Koros, mkaaji wa Barut location. Ningependa niseme ya kwamba watu wa KWS wamelegea kwa kazi yao, na ningependa tu nihimize ya kwamba wafanye kazi yao wakiwa Lake Nakuru, kwa sababu mara mingi watoto wetu huwa wanashikwa lake kwa sababu ya samaki, lakini kwa upande wa wanyama wao wakikuja kwetu huwa wanachukua muda sana kabla wa respond. So ningependa tu niwaambie watu wetu kitu tujiepushe na mgogoro na KWS, lakini nao wao wachichunge tukiwa wana Barut, kwa sababu saa hizi tumepoteza watu wetu wameumia wawili siku ya leo na pikipiki. So ningependa tu niwaulize, fanyeni kazi yetu, kazi yenu, sisi tufanye yetu. Asanteni sana.
Ni wangapi wanyama wangapi wametoka huko?
Wanyama watatu ndio wametoka.
Kwa majina naitwa Diana, mkaaji wa hapa, na sisi ndo tumeshuhudia kisa ambacho imetendeka huku and ilikuwa around 6 ndo tuliweza kuona three buffaloes wamekuja zikakaa hapa juu, kuna mahali imekaa, zikakaa hapo, alafu zikaanza kukua wild, ikaanza kufukuza watu, moja ikatoroka ikaenda
Sawa sawa, kwa sauti endelea tu.
ikaweza kutoroka ikaenda ni kama inarudi upande wa game park, nikarudi ni kama inaelekea upande wa game park, alafu ikaweza ikapatana na mama ambaye alikuwa anatoka kwake akiendelea shughuli zake na ikamuumiza mguu. Kwa saa hii ako hospitalini anaugua mguu, anaitwa Rael Rono, ameugua mkono na mguu amevunjika na moja imebaki. Sasa sisi tungeomba KWS kama wanaweza tusaidia, if it's possible watuletee camp in this area because juzi last month zimekuwa since I think last year around November or December zinakuja tu na ikuji ikiwa moja and everyone knows that buffalo is very risky and pia sisi tumeanza kuhofia usalama wa watoto wetu wanapoenda shuleni asubuhi. Juzi walipatikana watoto waliipata wakienda shule wakaipata pale mlima kwa mlima and I think KWS, you should act juu tumechoka kuona buffaloes in our areas and yeah.
Majina naitwa Rono Kennedy, mkaaji wa Barut, eneo la Soimet. Kwa kweli apart from buffaloes, hata monkey saizi zinaingia mpaka kwa nyumba, na ukijaribu kuguza the KWS wana react na watu. So sisi tunashindwa tutafanya aje? Haya, tukifika pale kwa lake unaenda kutafuta samaki. Vijana wetu wengi saizi wana survive na hiyo lake. Ukiingia kule ndani kurudi ni bahati, lakini mnyama akitoka huku nje ukijaribu kufuatafuata ndio unakutana na serikali. So ningeomba tafadhali, kama kuna jinsi ambavyo tunaweza saidika ama turuhusiwe tufanye hii samaki kwa lake, tutoe hii samaki kama ni possible, na kama iwezekani watumie njia yenye watatumia kufence ama watuambie jinsi ya kufanya, kwa sababu saizi tuko na watoto wako nyumbani, watoto wote wako nyumbani, walifunga shule. Sasa tutaambia watoto wakae kwa nyumba kweli? Tafadhali, hatuwezi ambia watoto wakae kwa nyumba. Lazima watoto, tutatuma watoto waende kwa shopping centers. Tutafanya aje? Kidogo kidogo unapata sijui monkey iko hapo kwa barabara, nasikia monkey zenyewe ziko violent, zinaingia mpaka kwa nyumba. Tutaishi aje? Ningeomba serikali tafadhali, msikie kilio chetu na mtusaidie. Isifike mahali ambapo tutaanza kutumia nguvu zetu, kwa sababu hatujashindwa kutumia nguvu, hatujashindwa kuua wanyama, lakini because of respect ile tunaheshimu serikali, hatutaki kufikia hapo. So tunaomba tafadhali serikali muone jinsi ya kuishi na sisi, ndio hata sisi tuwaheshimu. Asanteni sana.
Hapa mko wakazi kama wangapi hii area yenu?
Tuko wengi saizi, tuko kama elfu ngapi? Unajua hii eneo letu liko na watu wengi, Kapkures na Barut na Soimet ni majirani wamekaribiana sana. So tukianza hata kuhesabu ni watu wengi sana. So tunaomba tu tafadhali serikali utusaidie. Wengine ni wageni hata wajaiona buffalo, wanadhani ni ng'ombe. So tunaomba tafadhali tusaidiane pamoja ili kwamba area yetu ikuwe kubwa. Tutaishi sasa na uoga kwa sababu hao wanyama wako kila mahali.
Asubuhi watoto wakienda shule unakutana na monkey. Na monkey yenyewe wanasikia njaa. Saizi hakuna mimea zinapandwa, tunakaa kwa shamba the whole day kuchunga. So tunaomba please mtusaidie ili kwamba mambo ikuwe sawa, hata sisi tupate chakula ya kukula. Tukikosa chakula inabidi tuingie kwa hiyo game, hata sisi tuwinde. Asante sana, thank you very much.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Joshua Kipngetich. I'm the grandson of the victim ambaye mmesikia ametajwa ni Mama Rael Rono. We have three elders nyumbani. Mwenye amekuwa affected ni mmoja amepatikana wakati alipokuwa anaenda mazishi hapo kwa jirani, wakapatana na nyati ikikuja nyumbani. Now, swali langu la kwanza ni KWS walisema wakaaji wa huku huwa wanavuka mipaka kuingia upande wa kwao. Wakati kama huu ni mnyama wao amevuka mpaka akaja upande wetu. Je, nani mwenye makosa? She is elder. Ameshaumizwa. Destruction destroyed. Who will compensate her? Health yake itarudishwa aje sawa? Considering that she is much older. Amevunjwa mkono, amevunjwa mguu na amekanyagwa kidole. As we talk now, ako hospitali. The rest true hawatoki sababu ya uoga. Laxity ya KWS inaweza kuonekana, but when it comes to our side they act weird, but they don't do much of their work. So we kindly request the government, especially the local government ya Nakuru, mkuje on the side of wananchi. Hawana mtu mwingine wa kuwaongelelea apart from those leaders that they represent them. Because as a community, she was a community leader, she's a church leader, but sasa ameumia. We kindly request, as a family, as neighbors, we humbly request KWS to do their work. Wafanye tu kazi yao, cause community hapa, umbali hapa na game park ni mbali, lakini wanyama wanapita miles away from the park na wameleta destruction. It is for that. So my question is, KWS, wakati kama huu, ni sisi tuko game park ama ni nyinyi ndio mmekuja kutuchokoza? I think they have the right answer. Ni hayo tu.